Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Kikao cha leo nami pia niungane na wengine kwamba ni kama ni maono ya kimungu kwamba tumekutana na viongozi wenzetu. Hili ni jambo jema sana. Mimi nilipenda kumalizia, ulivyonipa nafasi hii, nimalizie kwa jambo moja. Viongozi wenzetu, kila mmoja amefika hapa kwa sababu ni kiongozi, na ninajua na ninaamini hivyo kwamba nafasi ulio nayo ni kwa mapenzi ya Mungu, ndio maana amekuheshimisha akakupa nafasi hiyo. Nafasi hiyo inapaswa sasa tuitumie kuwaepusha au kuwakinga watu wa Mungu na yale yote ambayo yanaweza kuwaangamiza. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa. Jukumu hili la kuelimisha na kuhakikisha watu wanapata elimu iliyo sahihi, tukumbuke ya kwamba si kazi ya serikali peke yake, ni kazi yetu sote. Na kwa bahati nzuri, wenzetu ninyi mna wafuasi nyuma yenu na mna nguvu kubwa kuzidi hata serikali. Mimi ninafikiria jinsi ambavyo muumini hatomsikiliza baba askofu, haiwezekani. Mimi ninafikiria ni jinsi gani muumini atakwenda kinyume cha maelekezo ya baba padri pale. Ninafikiria ni jinsi gani muumini msikitini akaenda kinyume na maelekezo ya shehe. Haiwezekani. Wenzetu Mungu amewajalia nguvu kubwa. Sisemi muende mkawashawishi watu waende wakapate chanjo, la hasha. Ninachosema, twendeni tukatumie elimu tuliyoipata kwenda kuwapa watu wetu elimu sahihi juu ya ugonjwa wa COVID-19 na juu ya chanjo ambayo imeletwa nchini kwetu. Tusiende kuwapa wafuasi wetu kile unachokiona wewe ndicho kinachostahili. Nenda kawape wafuasi elimu sahihi, ndicho ninachowaomba. Wakati mwingine tunaweza tukatumia nafasi ulionayo kuwashawishi wawe wafuasi wako kwa kile unachofikiria. La hasha, tutakuwa hatutendi sawasawa. Twendeni tukawape elimu sahihi kama tulivyopewa, ili tumwachie mtu sasa uhuru wa kuamua uamuzi ulio sahihi. Itakuwa hujamtendea haki mfuasi wako kama utakuwa umemnyima baadhi ya elimu ili tu aungane na wewe kwa kile unachokiamini. Twendeni tukatoe elimu sahihi. Lakini pametolewa wazo hapa la maombi, toba na vitu kama hivyo. Mwanzoni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulipokuwa katika nyumba za ibada, ndio tulikuwa tunatangaziwa kuna siku 3 za kufunga na siku labda za kuomba na vitu kama hivyo. Lakini baadaye serikali ikawa kimya, tukiamini ya kwamba hata kama serikali ikiwa kimya, bado still viongozi wetu wa kiroho wanafahamu kwamba kuna wajibu wa kuomba chochote ambacho kinakwaza taifa letu. Nadhani yani mimi sielewi ni kwa nini tusubiri tangazo la Mheshimiwa Rais. Kwa nini tusubiri tangazo la Mheshimiwa Rais?
Mimi ninaamini na ninashauri kwamba hebu sasa kila kiongozi wa kiroho, kila mmoja katika nafasi yake, twende tukapange ratiba ya jinsi gani ya kuombea swala hili kwa nguvu zote. Tusisubiri matangazo ya Mheshimiwa Rais kwamba aseme ni siku 3 za kuomba. Akinyamaza sisi tunaendelea na taratibu kama kawaida. Hatupaswi kuendelea na maombi kama kawaida. Kipindi hiki ni kipindi cha vita. Ni lazima tuende na maombi kulingana na mazingira yaliyopo. Tumeambiwa toba pale. Toba si lazima atangaze toba Mheshimiwa RC. Twendeni tukaendeshe toba katika makanisa yetu. Manake waliomuudhi Mungu ni hao hao ambao tunasali nao. Hawako kule uwanja wa Jamhuri, tunao ndani ya makanisa yetu. Kwa hiyo kama ni kuendesha toba, tuendeshe. Akiendesha baba askofu pale Anglican, akiendesha baba yetu pale RC, inakuwa wote tumeendesha. Nimefarijika kwa wazo la baba padri hapa kwamba tukienda tena kukusanyika kwa toba, sasa tunakusanyana na wakati kuna corona inakuwa hatueleweki. Inabidi kila mmoja kwa nafasi yako tuweze kuomba. Hata mimi nasema, mimi ninashuhudia kwamba mwanzoni baba askofu tulikuwa tuna maombi kabisa, tukishamaliza ibada kuna kila mmoja anapita pale mbele kuombea kwa sababu ya corona. Lakini sasa hivi hatufanyi, kana kwamba corona imefanyaje? Imeisha. Na wakati corona bado ipo. Kwa hiyo ule ule utaratibu tuliokuwa nao mwanzo tuendelee nao wa kuomba, wa kutubu, tutangaziane siku 3 za kufunga kwa kanisa husika, tusisubiri matangazo. Kama ambavyo Rais Samia alivyojituma mwenyewe kwa wajibu wake, akatengeneza timu, kamati, wakaenda wakamshauri akaenda kuleta chanjo. Vivyo hivyo viongozi wenzake katika nyanja mbalimbali, kila mmoja ajitume mwenyewe, ajue ni kitu gani ambacho ni sahihi tuweze kukifanya kwa pamoja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunalo jukumu kubwa, lakini nafarijika kwamba tumepata mwitikio mkubwa. Saizi hatuko peke yetu, tuko na viongozi wenzetu wa chama na serikali, viongozi wa dini, viongozi wa wazee, viongozi wa vyama vya siasa, wote tuko katika jambo moja la COVID-19. Hili ni jambo la faraja sana. Ninaamini vita hii kwa mkoa wetu wa Dodoma tunakwenda kuishinda kwa asilimia kubwa.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.